Mpendwa msikilizaji wa redio Mbiu masafa ya 104.9 FM, sauti ya faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki ni Padri Faustini Kamugisha. Wazo letu la leo tarehe 3 Machi, unapotaka kusema chunga maneno yako. Unapotaka kusema chunga maneno yako. Somo linalotuongoza ni mstari kutoka kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 27 mstari wa 7. Usimsifu mtu kabla hajasema, maana ndivyo anavyojaribiwa mtu. Siku moja mtu mmoja alimwendea Socrates, mwanafalsafa wa Kigiriki, na kumwambia, sikiliza umbea juu ya rafiki yako. Socrates alisema, ngoja ngoja ngoja, ujumbe unaotaka kunipa, je, umeupitisha kwenye vipimo vitatu? Vipimo vitatu ni vipi? Socrates alijibu, je, unayotaka kuniambia ni ukweli? Mtu huyo alijibu, kusema kweli, nimesikia toka kwa mtu mwingine. Je, unayotaka kuniambia ni jambo la upendo? Mtu huyo akasema, si la upendo, hasa kusema kweli ni kinyume chake. Mwisho Socrates aliuliza, je, ni jambo la lazima? Mtu huyo alijibu, si la lazima hata kidogo. Socrates alimalizia kwa kusema, kama jambo unalotaka kuniambia halina ukweli, si la upendo na si la lazima, achana nalo. Yoshua bin Sira naamini kuwa ufundi wa kuongea na utoaji hoja vinamtambulisha mtu. Unapowahukumu watu wengine uwatambulishi, bali unajitambulisha. Wakati mwingine tunaona zaidi kibanzi katika jicho la mwenzetu kuliko boriti katika jicho letu, kwa kuwa tunataka kufunua makosa ya wenzetu ili kuficha makosa yetu. Bwana Yesu anatuambia msihukumu, msije mkahukumiwa. Unapotaka kusema, chunga maneno yako. Kuwa mwangalifu na mambo matano unapotumia ulimi. Unazungumza na nani? Unazungumza juu ya nani? Namna gani? Wakati gani? Na wapi? Chunga sana ulimi wako usiteleze. Kuteleza kwa mguu unaweza kupona haraka, lakini kuteleza kwa ulimi unaweza usipone kamwe. Ukitaka kuwa na busara, kuwa na busara ya kuzuia ulimi wako. Ndugu msikilizaji, tumekuwa na tafakari unapotaka kusema chunga maneno yako. Naomba tujiulize maswali yafuatayo. Nini maana ya methali hii, ulimi huuma kuliko meno? Ni nyakati zipi za kuchunga ulimi wako? Hadithi juu ya Socrates inakufundisha nini? Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. Ee Bwana Yesu Kristo, tusaidie kujua kuwa tunapoonyoshea wengine kidole, vidole vitatu vinatuelekea sisi. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustine Kamugisha aliyekuletea tafakari ya leo. Ukitaka kupata mfululizo wa tafakari hizi, jipatie kijitabu Shajara Faraja kinachopatikana duka la vitabu Jirani Mwema na duka la vitabu karibu na kanisa kuu la Wakatoliki hapo Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.